Alaikum salam.
Vipi hali habibti?
Alhamdulillah.
Naamini ya kwamba watu wengi wanakufahamu. Mtu yote yule ambaye anatumia Instagram, anatumia TikTok, anatumia mitandao ya kijamii lazima anamfahamu, anakufahamu wewe ni nani. Lakini kwa yule ambaye anakuona leo kwa siku ya kwanza, unaweza ukajitambulisha wewe ni nani?
Na kwa majina naitwa Khadija binti Similionea, lakini kwa jina langu la kibiashara na ambalo watu wengi wananifahamu, wananijua kama Kabi Stylish Hijab.
Oh, mashallah, kumbe jina ni Khadija, Bi Khadija. Si ajabu ni mafanikio haya ni kwa sababu ya jina lenyewe. Maana tunamfahamu Bi Khadija alikuwa ni mtu ambaye amefanikiwa sana, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mzaliwa wa Kigoma na ni mfanyabiashara wa kuuza nguo za stara, lakini pia nashona, lakini pia tunapokea wanafunzi. Kabla ya hapo nilikuwa mwanafunzi ambaye nimehitimu degree yangu mwaka jana. Degree ambayo nilikuwa nasomea kitu ambacho kweli nilikuwa nakipenda na nilikuwa ndoto yangu, yani ilikuwa ni ndoto yangu. Degree ya Bachelor of Arts in Diplomatic and Military Studies. Kwa hiyo by professional ni soja. Ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda na ndio ilikuwa kitu ambacho nilikuwa natamani kukifanya mpaka nakufa. Lakini ilitokea tu, tuseme ni neema za Mwenyezi Mungu, kwa sababu nilipambana sana ili nipate nafasi, lakini yani nafasi ilikuwa inaonekana kabisa dhahiri kwamba huyu anatakiwa, huyu ndo mwenyewe tunayemtaka nini na nini, lakini basi ikatokea tu, yani moyo wangu kakinai ndani ya siku mbili tu, nikasema hem, kwanza ngoja nirudi nyumbani. Nikarudi nyumbani, nimefika nyumbani nikamtafuta fundi wangu ambaye mimi alikuwa ananishonea nguo kipindi niko chuo. Nilikuwa nikishona nguo kila mtu ananiuliza umeshona wapi, si nini, lakini nilikuwa sijawahi kufikiria kama nitakuwa hivyo. Ila tu nilikuwa napenda, mimi napenda kuvaa sana. Kwa hiyo nilivyokuja nikasema kwa nini nisiende nikasoma? Nikaenda nikamwambia bwana, mimi nataka kusoma. Akasema uko serious? Eh. Issue ni ngumu, unakumbuka kazi zako mimi ulikuwa unanipeleka moto moto. Nikamwambia ndio nataka, kwa sababu yule mwalimu alikuwa ni mdogo mdogo tu kama mimi, lakini aliniambia utaweza, twende kazi. Kwa hiyo nikaanza kujifunza, nimejifunza, nimefika kama mwezi mmoja hivi, nikaona kama najua, nikajikuta kama vile naweza sana. Kwa hiyo nikawa nalazimisha kufanya kujishonea sasa, yani hata kama siwezi lakini nalazimisha. Mwalimu ananiambia mbona una spidi sana nini na nini. Hata watoto niliwakuta pale wengine, unakuta mwingine amekaa miaka miwili, mimi na miezi tu mitatu. Nasema kwani una nini? Mbona kama una haraka sana? Kwani unataka kujua sana? Kaniambia najikuta tu napenda, lakini nilikuwa sipendi, yani nilikuwa sipendi, lakini nilivyoanza nikajikuta napenda. Kwa hiyo nikajifunza, nilivyojifunza nikaja nikaanza kufanya biashara, nikaona inaenda, lakini pia
Hapo wakati unajifunza, ulikuwa unajifunza huku unaendelea na chuo ama baada ya kumaliza chuo?
nilikuwa nasoma. Nilikuwa nasoma huku naenda kwa mwalimu najifunza, nasoma naenda kwa mwalimu najifunza, mpaka nikaja kufikia hatua na maliza na graduate, lakini bado naanza biashara lakini bado nasoma. Ehe. Kwa hiyo nikawa naenda chuo na kuja dukani, naenda chuo, natokea dukani naenda chuo.
Na wakati unaanza, ulianza moja kwa moja nguo za stara ama ulikuwa unashona tu nguo za kawaida?
Kiukweli kwa mara ya kwanza kabisa, bismillah, nguo niliyoishona ilikuwa ni khimari. Ehe, nilishona khimari kwa sababu ni nguo ambayo nilikuwa napenda kuivaa. So tunaweza tukasema kama ni khimari wameimodify, lakini for the first time mimi nimeshona ni juba. Ni juba lakini ni nguo ambayo sasa hivi ukiitizama mtu anasema ni khimari, lakini mimi nilishona juba na gauni, na ni nguo ambazo hata chuo nilikuwa navaa. Kwa hiyo nikivaa chuoni naona upendeza na nini.
Na wakati mwalimu anakufundisha, alikuwa anakufundisha kushona khimar?
Nilivyokuja hapana, hapana, hizo kushona khimari sijui nini nilikuwa naangalia kwanza mwalimu wangu mimi Yeye ana kama miaka 15 kwenye ufundi, lakini mimi ndo nimekuwa mtu wa kwanza kumpelekea design ya khimari. Nikamwambia nishona, unanishonesha kitu gani hiki? Kababa naye nishonee na nataka kitokee hivyo hivyo. Kwa akanishonea nikaenda nikavaa chuo. Nivaa chuo ikapendwa. Kwa nilivyorudi hivi mara ya mwisho nikamwambia unakumbuka kile kitu tulikuwa tunashona? Hebu angalia hapa kwenye hii video. Akaangalia akaniambia basi kata kwa kuangalia kwenye video. Kwa nikawa nakata naangalia kwenye video, nikimaliza nampelekea anasema kazi nzuri. Hivyo.
Oh, mashallah. Na ilikuwaje ukaamua kushona nguo za stara na si nguo nyingine zote?
Mimi napenda kufanya kitu ambacho hata mimi mwenyewe ninakitumia. Kwa sababu nikisema nishone kimini siwezi kukivaa. Sasa nisipokivaa na mimi biashara yangu inategemea sura yangu, mwili wangu ndo ifanye exposure, alafu nisipovaa sasa itakuwaje? Na mimi siwezi kuvaa kimini. Kwa mwisho wa siku nashona hizi nguo kwa sababu mimi mwenyewe nikizivaa ninapendeza, na pia sio kwa kujiangalia tu mimi. Nikivaa nguo mimi nikapita barabarani, mtu lazima aniulize umeshona wapi. Hata chuoni ilikuwa nina desturi hiyo kwamba umevaa nguo, mtu anakuja anakuuliza dada, umeshona wapi? Nguo yako nzuri, naomba namba yako. Na kipindi hicho nilikuwa sio fundi, lakini mtu ananiambia naomba namba yako, utanipeleka kwa fundi wako nini na nini. Kwa hiyo nashona stara kwa sababu mimi mwenyewe nikivaa zinanipendeza, lakini pia sijazaliwa kwenye masuala ya kuvaa vitu vingine. Kwa hiyo mimi nimezaliwa kwenye Uislamu ambapo nimekuzwa kwa kuvaa stara, nimesoma shule ambazo tunavaa stara. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni maisha yangu.
Watu ambao wanazaliwa katika stara na wanaishi katika stara au wanasoma skuli zote zina stara, lakini baada ya kuingia chuo na kuanza maisha yake mwenyewe anaamua kuiweka kando na kuendelea na mambo mengine. Wewe ilikuwaje mpaka leo ukawa unaendelea na stara yako?
Kuta amesoma dini zaidi ya mtu yoyote yule, lakini bado anavaa vitu ambavyo sio vizuri. Hiyo ni hali ambayo mi tukiongelea masuala ya mtu kufika mpaka chuoni. Chuoni ni sehemu ambayo watu wanabadilika sana. Kwa hiyo ni kama stage. Sio kwamba mimi mwenyewe sijawahi kukengeuka stara yangu hata siku moja, nishawahi. Lakini ni kitu ambacho niliona yani sifanani nacho. Kwa ile kujitambua na kuangalia ni wapi ambapo ni sahihi, lakini pia hofu ya Mwenyezi Mungu. Mimi nisiwe muongo, madhambi tunafanya sana eh? Lakini ukikaa chini ukafikiria, yani siku hizi tunakufa wadogo. Kwa hiyo unafikiria hivi kweli nakufa sasa hivi, niko huku, niko sehemu fulani, nimevaa hivi kweli? Isitoshe, yani ni namna tu ambayo mimi nimejiwekea. Napenda sana kuvaa stara sana sana, kwa sababu hata nikivaa nguo ambayo sio ya stara sasa ni kama napendeza. Kwanza sijawahi kupita sijavaa stara afu mtu akanisifia. Ila ukipita sehemu umevaa mfano kama ulivyovaa wewe. Nikipita sehemu nimevaa hivyo, lazima mtu atakwambia, "Wewe dada ulovaa miwani." Maana mara nyingi nikivaa niqab napenda kuvaa miwani. "Wewe dada ulovaa miwani, nimekuelewa," lakini hajakuona. Ila una uwezo ukapita pale umevaa wewe ulovaa hiyo niqab na miwani, ukapita pale umevaa pensi au umevaa suruali, asigeuke. Lakini pia nimekuja kuangalia kwamba stara inamfanya mtu anapata heshima kidogo, kwa sababu ukipita sehemu ukiwa umevaa nguo ambayo inakuonyesha maungo yako, lazima watu wataongea. Watu wataongea, na wengi wao ukija kuangalia, watu wengi wa vijiweni wakikuita sehemu wewe umevaa ovyo wakakuita, hawajakuita kwa mapenzi, wanakukejeli. Wallahi ladhim. Yaani ukiitwa sehemu umevaa, sijui umevaa nguo imekubana, usihisi kama wanakuita kwamba wamekutamani sijui na nini. Wengi wao wanakuwa wanakukejeli. Lakini ukipita sehemu umevaa stara, yani kwanza hata mtu mwenyewe anafikiria anaanzaje kukuita. Ikitokea mtu amekuita, basi huyo mtu ameshindwa kuvumilia. Kwa ndo hivyo.
Na mara nyingi akikuita atakwambia mashallah, mashallah, yani
Au watu wengine kwanza ukiongea hivyo umenikumbusha kitu kimoja. Pale nilipokuwa nashona mimi, nilipoanza kujifunza kushona, pale wanafunzi wenzangu walikuwa wananiita, kwa sababu nilikuwa nashona navaa mwenyewe, nashona navaa mwenyewe, napenda. Kwa hiyo nilikuwa nikishona nikavaa kila siku, huyu mbona kila siku anashona majuba, wakawa wananiita Mama Majuba. Lakini katika kuitwa Mama Majuba mimi sikukasirika wallahi. Hata huyo mwanafunzi alikuwa ananiita kila siku Mama Majuba, Mama Majuba, sikuwahi kumkasirikia. Na nilikuwa yani sijui kwa nini sikuwahi kuumia, na kati mimi ni mtu ambaye mtu akinitania huwa nalia, ila katika hilo swala sikuwahi kuumia. Nikawa navaa hayo hayo majuba, lakini alhamdulillah mpaka hapa nilipofikia ni kwa sababu ya hayo hayo majuba. Hata huyo mwanafunzi mwenyewe ambaye alikuwa ananiita Mama Majuba, nikamwajiri anayashona hayo majuba.
Oh, mashallah, mashallah. Naam, tukiona mara nyingi kwenye stara, mfano ukishavaa sana sana zile khimari na nini, au ukishajifunika funika tu mtaani, watu wanahisi wewe ni mkubwa, si mtu mzima. Zile dada zinakuwa nyingi. Kwako wewe ilikuwa haikupi tabu kuonekana kama ni mtu mzima?
Mimi kwenye kuitwa dada sijawahi kukasirika. Sijawahi kukasirika mtu kuniita dada. Alafu mimi ninapenda kuwa mkubwa. Unajua mimi nimezaliwa last born. Kwa watu wa nyumbani kwetu wengi walikuwa wananilea lea. Na nilikuwa natamani sana nipate mtu wa kuniita dada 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 dada, lakini sijapata nafasi. Kwa mtu akiniita dada na enjoy. Ila sasa inakuja kunikwaza mtu akiniita dada na kati yeye ndo mkubwa.
Ehe.
Yani hiyo sasa naumia, lakini sasa huwezi ukamwambia mteja umeniuzi, unajua wewe ni mkubwa kuliko mimi. Utaitika tu. Kuna mtu mwingine ana watoto huko amezaliwa matisini, lakini ndio hivyo anakuita Dakabi. Alhamdulillah, naitika. Naambia niambie mdogo wangu.
Na uliwezaje kuhimili vitu viwili kwa wakati mmoja, wakati huo uko unasoma na huku unajifundisha cherehani na baadaye ukaanza biashara? Uliwezaje kuhimili vitu viwili?
Ui. Kwenye swala la kusoma sio muongo. Mimi nilikuwa doja. Mimi nilikuwa doja, siwaambii watu wengine madoja. Ila mimi nilikuwa doja, lakini pia mimi ni mtu ambaye nilikuwa naangalizia sana kwenye mitihani. Hata kama nikisoma. Yaani hata kama nikisoma wiki mbili au hata kama nikisema naingia darasani kila siku, hata kama mimi ndo nilokufundisha iko kitu, tukifika kwenye mtihani nitakuangalizia. Kwa sijui, lakini nimeweza tu kwa sababu hiyo. Mimi nahisi mitihani yangu yote, sio chuo tu, hata huko nilikuanza nimefaulu kwa sababu tu ya kuangalizia. Sitakudanganya.
Hi and I Episode 1.
Kwani si tunaongea ukweli?
Ukicheka sijui kwa nini lazima nilie. Yeah.
Usicheke na hivyo, mfano naona